Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Eliud Philemon, ni mwandishi wa vitabu vya neno la Mungu, lakini pia ni mwinjilisti wa neno la Mungu. Nipende kukukaribisha sana na kukupongeza wewe ambaye unazidi kuishi katika maisha ya kumtegemea Mungu. Lakini wewe ambaye umekuwa umeona kama Mungu amekuacha au unaona kama hakuna mlango wa kutokea, nikwambie kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye yupo tayari kwa ajili ya kukutengeneza na kufanya maisha yako ya baadaye yaweze kuwa ni maisha ya furaha, yaweze kuwa ni maisha ya matumaini. Hivyo kupitia huduma yangu hii nimebahatika kuandika baadhi ya vitabu mbalimbali ambavyo makala laini zote zipo tayari kwa ajili ya kuwapa watu mbalimbali wa kusoma. Ipo nakala ambayo inaenda kwa jina la Kurudi kwa Kristo ambayo imeandikwa na mwandishi na mwinjilisti Eliud Philemon. Kipo kitabu kinaitwa Uchumba na Ndoa ambacho kwenye kile kitabu nimejaribu kuainisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana sasa katika ulimwengu huu wa vijana. Vijana tumekuwa tukipotea sana katika swala la kutambua ni yupi mtu sahihi wa kujenga naye familia au wa kuingia naye katika mahusiano. Kwa kile kitabu title ile niliyoiweka pale ambayo inasema Uchumba, Mahusiano na Ndoa, vipo vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia katika kuweza kutambua ni vitu gani uvifanye ili uweze kukaa karibu na Mungu. Lakini pia kipo kitabu kinasema Elimu ni Nini? Watu wengi wamekuwa wakisoma wakihangaika, lakini hawatambui kwamba elimu ni nini. Wengine wanaipata ile elimu lakini haiwasaidii chochote kwa sababu hawatambui umuhimu wa elimu. Lakini pia kwenye kuandika kwangu nimeandika kitabu kingine, kitabu kinaitwa Agano Lililo Bora. Watu wengi wamekuwa wakisumbuka sana kutofautisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hivyo kupitia huduma hii niliyopewa na Mungu nimeweza kuandika kile kitabu cha Agano Lililo Bora ambacho kitakusaidia kutambua kwamba ni agano lipi la Kristo, ni agano lipi ni bora, na lile agano litaweza kukusaidia sana katika maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu, vipo vitabu vingi sana vinaandikwa, vingine vipo kwenye mchakato wa kufanyiwa uhariri, lakini kwa sasa vilivyokamilika ndio hivyo. Kwa hiyo nikwambie kwamba endelea kufuatilia channel yangu ya YouTube, nenda pale kwenye YouTube channel, andika jina Evangelist Eliud Philemon na jina litakuja. Likishakuja subscribe pale, comment, pia like na kushare, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Endelea kufuatilia, lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta tukaongea, kwa ushauri, maoni, mchango, unaweza ukanitafuta tukaongea. Mungu akubariki sana, uzidi kufuatilia chaneli yangu. Mungu akutie nguvu. Karibu tuendelee kujifunza pamoja, na Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Amen.